Sawa, sasa miongoni mwa yale mengi ambayo tunakutana nayo kabla tujaenda hasa kwenye historia yenyewe ya Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya hapa Kusini, tumeona hapa tangu mwaka 62 baadhi walikuwa tayari washajiunga na jumuiya hii ya Waislamu Ahmadiyya. Kumekuwepo na maneno mengi sana na tunaendelea kutumia message hapa sana kwamba sisi Waislamu, Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya tuna mtume wetu, kana kwamba hatumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda kwa kifupi, kabla tujaelekea kwenye jinsi jumuiya hasa ilipoingia hapa, mtu apate kwanza picha ile ya hii jumuiya kwanza ifahamu, ili tukianza kuelezea kwamba Kusini imeingiaje, ajue ni hii iko hivi ndio imeingia hapa Kusini kwa namna hii. Labda tuje kwako Mzee Mmoto.
Inshallah.
Wanasema sana kwamba hawa bwana wana mtume wao na wanamkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda mzee umesema kwamba walikuwa kwanza ni Ahlus Sunni kabla hujajiunga na jumuiya. Sasa labda utuelezee pia kabla hujaanza kuelezea hilo, utuelezee kwamba kwa nini Waislamu wanapata shida sana kuamini kwamba atakuja mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza nakushukuru sana kunitaka nieleze mimi ili pia nimefurahi kwa sababu ndicho kilichonivuta nikalazimika kuielewa Ahmadiyya na nikaungana nayo, kwamba hata kabla sijajiunga katika jumuiya, ni imani iliye ya kale ambayo ilikishasemwa na wanazuoni wengi wanafahamu ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitabiri ya kwamba akhiri zamani atatokea kiongozi katika Islamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyu kiongozi majina yake ndio yaliyeleta utata. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia kwa jina la atashuka Isa bin Maryam.
Maryam.
Ndio lakabu aliyeitumia sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na hili wanazuoni wote wanafahamu kwamba mtume alitabiri ya kwamba akhiri zamani dunia haitaisha mpaka Mwenyezi Mungu amlete huyu Masihi Isa.
Isa Nabiyullah.
Isa.
Amesema Isa Nabiyullah, sio Isa peke yake.
Si Isa peke yake, ila Isa Nabiyullah, Isa nabii wa Mungu. Hata katika vitabu mbalimbali hivi alivyotaja mtume, ametaja hata wale wafuasi wake wakaitwa na masahaba wake, wameitwa masahaba wake katika
Katika Sahihi Muslim, maana sahihi ya katika hadithi Sahihi Muslim, hadithi sahihi inakuja katika kitabu Fitan, inakuja hadithi hiyo, anamtaja anayekuja Isa Nabiyullah mara nne.
Mara nne. Aha. Kwa hiyo Mtume Muhammad amesema kwamba atashuka Isa ibn Maryam.
Isa. Na kwa hiyo alipofika huyu Imam nani Saidina Ahmad alayhi salam, yeye ndiye akatangaza kwamba yule Isa mwana wa Maryam aliyemtaja mtume kwamba atatokea ndiyo mimi.
Naam.
Kuja kwake kulilenga kuja mtu wa mfano wa Isa, si kuja Isa yule. Isa yule amefariki na Isa yule alitumwa kwa wana wa Israeli.
Naam.
Lakini Mwenyezi Mungu alikusudia kumfahamisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kama umati wa Musa alipatikana Masihi aliyekuja kuimarisha uongozi wa Musa, basi pia alikusudia katika dini ya Kiislamu Mwenyezi Mungu atamleta mtu mwenye mfano wa Isa katika umati huu wa Kiislamu ambaye atasimamia maadili yote na mafundisho yote ya mtukufu Mtume Muhammad, na mtu yule ndiyo mimi.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu.
Kwa hiyo watu ambao tulikuwa na kumbukumbu hii na kuwa tunasubiri kitu hicho, pale alipotokea akasema mtu yule ndiyo mimi, tulimuelewa upesi.
Naona daktari hapa ameuliza swali ambalo ni hapo hapo uliposema tu, ndio maana nimeona niliulize pia pengine apate kuelewa zaidi. Na wanasema katika Islamu ukisikia Imam Mahdi, ukisikia Masihi na Isa ibn Maryam, hawa ni watu tofauti. Anaitwa Dr. Kimbunga huyo kutoka Mtwara. Nimeona niliuliza hilo kwa sababu ndo pale pale ambapo umepagusia wewe.
Sawa sawa sawa.
Kuna Imam Mahdi, kuna Isa ibn Maryam na kuna Masihi.
Inshallah.
Ehe.
Ni kweli swali lake ni zuri. Hivi vyote ni vyeo, ni majina ya cheo. Kama vile mtu mmoja huyu akawa ni waziri lakini ni mbunge, lakini akawa mwenyekiti wa kamati fulani. Sasa hayo ni kama majina, lakini yanalenga kwa mtu mmoja. Kwa hiyo Masihi, Imamu Mahdi na Isa mwana wa Maryam ni majina tu yanayolenga Vyeo fulani, lakini ni mtu mmoja.
Ndio. Maryam.
Kwa mfano anaposema Masihi, maana yake kazi yake ni ile ya kusimamia Islamu pale ilipokwenda vibaya, kama alivyokasimamia Masihi aliyekaja kabla ya Masihi huyu. Kabla ya Masihi huyu tuliyempokea katika Islamu, kulikuwepo Masihi, na inalenga huyu Masihi wa kwanza, kabla tukimwacha huyu, alikuja kwa kazi ipi? Utaona mwenyewe Masihi aliyepita anatamka hata katika kitabu chake kwamba sikuja kutangua Taurati wala manabii, bali mimi nimekuja kutimiliza, yani kutilia nguvu na kusimamia watu wafuate amri za manabii waliopita. Kwa hiyo pale ndio anapokuwa Masihi. Lakini kutaja Isa mwana wa Maryam, maana yake mwenye pia tumetakiwa tupate urahisi wa kumtambua huyu mtu. Kwa vile alikuja Isa mwana wa Maryam na cheo chake kikawa ni Masihi, basi pale wanaposema atakuja Isa mwana wa Maryam, hawalengi Isa yule, bali inalengwa kwamba kuja mtu afananaye na Isa mwana wa Maryam na afananaye na kazi aliyeijia Isa mwana wa Maryam. Lakini pia Imamu Mahdi vile vile inalenga kwa huyu kwamba huyu pia ni imamu aliyeongozwa na Mwenyezi Mungu kwa kazi ile aliyetuma nayo kuja kuifanya. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye anatumia hiyo Imamu Mahdi, anatumia Masihi aliyeahidiwa, na pia inatumika kwamba ni Isa mwana wa Maryam.
Kuna mtu mmoja anaitwa Baba Faris ameniuliza, kwa hiyo huyo mfano wa Isa kaja tayari au bado?
Ndio mwanzilishi wa jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya.
Jumuiya hii Waislamu wa Ahmadiyya. Sasa
Kisha kuja na ameshafanya kazi hii.
Ashafanya kazi hiyo. Sasa kabla hatujaenda mbali, labda tuje tutarudi tena hapo, manake pazito kweli kweli.